Ndugu zangu, jengo hili limesifiwa sana, nami nalisifu, na nimesikiliza gharama yake, nikaangalia yaliyoko ndani, nakubaliana na gharama ambayo imejengwa jengo hili. Lakini niseme kuwa na jengo zuri kama hili na yaliyomo ndani, alafu mwisho wa mwaka matokeo ya mitihani sio mazuri, ni dhambi kubwa. Ni dhambi kubwa na ni dhima ambayo tunachukua ndani ya taifa letu. Kwa hiyo wale wanaoshughulika na sekta ya elimu, majengo haya yaendane na kitakachotoka. Kitakachotoka humo kiendane na majengo haya. Na hapa nizungumze na walimu pia. Tuache kusomesha kwa mazoea. Walimu mpo? Aya, tuache kusomesha kwa mazoea. Tufate ethics za ualimu, miongozo na kanuni za ualimu. Mwalimu uwe mfano wa mwanafunzi, mfano mzuri, sio mfano mbaya wa mwanafunzi. Kwa hiyo tunawategemea sana tunapoboresha mazingira ya elimu, tunategemea nanyi mtajiboresha, mtajiimarisha ili muweze kutoa matunda mazuri. Jengine niseme kuhusu matunzo ya skuli hizi, sio hii, hizi, kwamba skuli hizi zinajengwa kwa gharama kubwa, vilivyomo ndani vimewekwa kwa gharama kubwa. Ni wajibu wetu wa kuwa skuli mkisaidiwa na walimu kwenda kulinda skuli hizi, kuhakikisha zinakaa muda mrefu katika mazingira mazuri na zinatoa matunda tunayoyatarajia. Kwa hiyo matunzo ya skuli hizi usirudi tena kuwa mzigo wa wizara. Wizara zijenge, wizara irudi tena ije ipake rangi, wizara sijui irudi ije ifanyeje. Hapana. Lakini nikisema hivyo, sisemi walimu mwende mkachangishe wanafunzi, kwa sababu tulishasema elimu haina malipo mpaka grade hiyo tuliyosema. Kwa hiyo sisemi mwende mkachangishe wanafunzi, lakini muangalie namna gani mnaweza mkapata fedha za kutunza skuli hizi popote zilipo, sio hii peke yake, lakini popote zilipo. Sasa kwenye hili la matunzo nataka niliunganishe na jina la skuli hii. Alininogoneza Waziri Lela hapa kwamba hii skuli tunataka kuipa jina lako, nikaambia hapana, kwa sababu hata kwenye muungano mambo yote yaliyofanywa, wakitaka kutoa jina langu nasema hapana, toweni majina mengine, majina yapo pelekeni. Sasa kanichezea mchezo ambao siufahamu, aliwaambia kabla au imetokea tu. Ametumia jukwaa kuuliza watu iitweje, na watu mkasema iitwe Dr. Samia. Sasa huwezi kupewa heshima ya jengo zuri kama hili na ukaacha liharibike bila kuweka mkono wako. Lakini la pili ni kwamba jengo hili lipo jirani na jengo lililopewa jina la marehemu kakaangu Dr. Magufuli. Sasa nataka nibebe dhima ya matunzo ya skuli hizi mbili. Na kwa kuanzia, waziri, sijui utafanya nini, lakini nataka tufungue akaunti maalum. Akaunti maalum ambayo mimi nitaweka fedha za kuanzia milioni 20. Na fedha hii isitumike kwa jambo jingine lolote Bali ni matunzo ya skuli hizi mbili, skuli hii ambayo imepewa jina langu na iliyopewa jina la kakaangu. Kwa hiyo niombe sana kwenye matunzo, waziri, fanya hivyo. Takapokuwa tayari akaunti imetimia, nitakuwa tayari kuleta kile ambacho nimekiahidi hapa. Ndugu zangu, mambo mengi yamesemwa. Sasa nimalizie hotuba yangu kwa kuishukuru tena au kushukuru tena uongozi wa Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali kwa jitihada wanazozionesha katika maendeleo ya elimu Zanzibar. Niwashukuru pia viongozi wote wa mkoa, wilaya, shehia kwa uongozi mzuri na mashirikiano aliyoyaonesha katika utekelezaji wa miradi hii ambayo tunakwenda kufungua mmoja mmoja. Aidha, napenda kuchukua fursa hii kukushukuruni nyote mliohudhuria katika sherehe hii na kuifanya kuwa ya aina yake. Ndugu zangu, katika maelezo ya waziri aliomba tusaidiane kwa yale madarasa 5,000 na nilishamwambia kwamba tutakwenda kusaidiana kujenga yale madarasa 5,000, ingawa nami kwangu na mzigo mkubwa zaidi ya huu, lakini tutasaidiana, tutaona jinsi tutakavyokwenda. Mwisho kabisa, niombe jamii inayozunguka shule hizi kutunga mkono katika kuzilinda na wajue kwamba skuli hizi ni zao, si za wizara, ni zao, ni za watoto wao. Watoto wetu walioko kwenye maeneo haya ndio wanaofaidika na skuli hizi. Kwa hiyo tuzilinde. Tunapoitwa na sheha, kuna jambo limeharibika skuli, basi tuwe mbele katika kusaidia ili jambo lile litengenezwe. Lakini niwaombe sana wanafunzi, watoto wangu, someni kwa bidii. Serikali inaweka nguvu kubwa kwenye elimu, nguvu kubwa kwenye kujenga mazingira ya kuvutia, na waomba nanyi msome kwa bidii ili mje kuwa watoto wazuri baadaye, raia wazuri baadaye, ambao nanyi mtakuja kufanya michango hii ambayo sisi tunaifanya sasa hivi. Baada ya kusema hayo, niwashukuru tena na niseme asanteni sana kwa kunisikiliza, na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tumechoka. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nawashukuru sana, asanteni.
Mapinduzi.